Haleluya. Injili ya Yohana mlango wa 6. Nataka nizungumze mambo ya machache lakini tu yaelewe. Hilo tu, sitaki kuzungumza mambo mengi. Nizungumze machache tu lakini uyaelewe. Injili ya Yohana mlango wa 6 nitasoma kama ilivyoandikwa. Mstari wa kwanza Biblia inasema, baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia, na mkutano wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea ndugu ya Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Utaendelea kusoma baadaye. Ukiwa nyumbani utaendelea kusoma nini Bwana alifanya. Ni kawaida ya Yesu mahala ambapo watu walikutanika. Kichwa cha ujumbe andika, Bwana anajua atakalolitenda. 2019, Bwana anajua atatenda nini kwa ajili yako. Andika kichwa cha ujumbe, Bwana anajua atakalolitenda. Hivyo tu, Bwana anajua atakalolitenda. Hicho ndio kichwa cha ujumbe. Ni kawaida ya Yesu alipokutana na watu, makutano, watu wengi walipomwendea, aliwalisha, aliwanywesha, aliwaponya, aliwasikiliza, aliwasaidia. Huu ulikuwa ni utaratibu wake. Kila mara alipoyaona makutano, alitafuta kufanya kitu kwa ajili yao. Watu walipomkutanikia Yesu, Yesu hakuwaacha hivi hivi. Aliwapa uhitaji wao, aliwapa kula, aliwapa kunywa, aliwaponya, aliwafariji, aliwaokoa, aliwainua. Hata wewe mchana leo, kwa sababu umefika mahali hapa kwa ajili ya Bwana, Bwana asikuache mchana leo. Bwana kuangalie mchana leo. Bwana kuangalie mchana leo. Bwana asikuache, na Bwana anajua jambo jema atakalotenda kwa ajili yako. Mstari wa 6 Biblia inasema, na hilo alinena kwa kumjaribu, lakini yeye mwenyewe alijua atakalotenda. Hilo Bwana alinena kwa kumjaribu, lakini yeye mwenyewe alijua atakalotenda. Bwana alijua atakalotenda. Neno muujiza maana yake ni jambo linalotendeka pasipo zile kanuni zilizozoeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ni jambo linalotokea au kutendeka au kufanywa kinyume na taratibu, kinyume na kanuni, kinyume na majira, kinyume na sayansi, kinyume na wataalamu, kinyume na elimu, kinyume na wenye hekima, kinyume na waganga. Bwana Biblia inasema ilikuwa pale mikate mitano, sijui mitano, sijui miwili na samaki. Yule mtu akahoji, lakini hivi ni nini kwa watu hawa? Hivi ni kitu gani kwa watu hawa wengi namna hii? Lakini Bwana mwenyewe alijua atafanya nini. Bwana mwenyewe alijua atatenda jambo gani kwa ajili ya watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama muujiza maana yake ni jambo linalotendwa au kutokea kinyume na taratibu, kinyume na sheria, kinyume na sayansi, wewe mbona unajiuliza mambo mengi kuhusiana na hali uliyokuwa nayo? Mambo yanayokuzunguka ukiangalia kanuni zinakataa, unaona hakuna majibu, unaona hakuna msaada, unaona hakuna mwezekano, unaona hakuna mlango, unaona hakuna kufaulu, unaona hakuna kushinda. Uko njia panda, hujui kitu gani ufanye, lakini Bwana anajua. Lakini Bwana anajua atakalotenda kwa ajili yako. Lakini Bwana analo jibu kwa ajili yako. Lakini Bwana anajua jambo atakalotenda kwa ajili yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka ule mlango wa 14 na mstari wa 15, Biblia inasema hivi: Bwana anamwambia Musa, mbona mnanililia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mungu aliona kuna bahari, maana yake hakuna njia. Mungu alijua nyuma yako majeshi ya adui yanakuja. Farao amekasirika na majeshi yake, anataka kuwarudisha wana wa Israeli waendelee kuwa watumwa, waendelee kubaki Misri, waendelee kubaki katika magonjwa, waendelee kubaki katika utumwa mwingi. Kushoto na kulia kote hakuna njia, lakini Bwana